Nikisoma kibegi nasema goli la mama mitano tena. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Tuanzie hapo, jina lako afu tuelezee kibegi.
Eh bwana, mimi naitwa Kizinga JR, kapteni wa mashabiki wote Tanzania na Afrika Mashariki na Kati. Kapteni, unaona kabisa usinga huu nimeuvaa. Ina maana kwamba baada ya Bakari Nondo Mwamnyeto kuchukua pesa zile, akaniambia kapteni wa mashabiki, na wewe njoo uchukue goli la mama kawaonyeshe mashabiki. Kwa nipo hapa kuwaonyesha umma kwamba goli la mama mitano tena.
Sawa, leo mmechukua ngapi? Taja wewe mwenyewe, mmechukua ngapi?
Ni 15 pesa.
15 pesa
15 pesa, si haba. Eh bwana, si haba, tumechukua pesa za mama. Safi.
dhidi ya TP Mazembe.
Dhidi ya TP Mazembe, na sio Mazembe tu. Kila yeyote atakunywa kikombe hichi.
Unasema
Kila yeyote atakayesogeza uso wake mbele ya Dar es Salaam Young Africans atakinywa kikombe cha gusa achia twende kwao.
unaofuata dhidi ya MC Alger hapa hapa kwa Mkapa.
Atapigika. Ya. Kwa namna ambavyo niwaambie kitu, kwa namna ambavyo Dar es Salaam Young Africans fitness imerudi, wachezaji wetu wamerudi. Mimi nilikuwa sina shaka kwa sababu najua, najiuliza Yanga hii iliyokwenda kusimamisha ulimwengu, iliyokwenda kumsimamisha mtu ambaye kampiga Bayern Munich ya Ujerumani, mtu ambaye kamfunga Borussia Dortmund, hao wanaitwa Augsburg. Tumekwenda kuonyesha mpira mkubwa mpaka wanasema Max ndenge nini papanza lina yo malamu. Max huyu huyu, unaona. Wanashangaa, lakini tumeweza kufanya vizuri. Umeelewa? Lakini nikawa najiuliza Yanga hii imekutwa na nini? Lakini naweza nikasema, bwana, wanakuambia bosi kalewa. Wakati bosi amelewa ndio watu walikuwa wanajichapia. Kwa hiyo tumemwambia Mazembe, Mazembe umekuja wakati ambapo tayari sisi tumefanyaje? Bosi kashaamka usingizini. Wengine hao walipata bahati ya kutupiga piga tukiwa bado tumelewa.
Kuna jambo ambalo siwezi kulisahau hapa. Kuna kitu ambacho umewafundisha mashabiki wa TP Mazembe kushangilia.
Ya ndio.
Ni nini hasa?
Kitu ambacho tumewafundisha, kwanza mimi niwashukuru mashabiki wa TP Mazembe, wana umoja sana. Mwanzo mwisho ngoma inapigwa mpaka mpira unakwisha wakiwa wameshafungwa. Lakini kitu ambacho mimi nimefurahi ni kuona namna ambavyo toka zamani tunaishi tukizifahamu nyimbo za Kikongo. Walikuwa wao wanapiga na sisi tukawaambia, jamani, mimi kama nahodha mashabiki niliwaambia msiwapige, msiwaguse, waacheni. Hizi nyimbo mnazozisikia, hizi biti mnazozisikia, hii milio mnayosikia, basi twende tukacheze nayo. Wakati wao wakipiga nyimbo zao, wakipiga zile biti, sisi tunakwenda tunacheza au tunaenda nao. Wakati huo tumeshasawazisha, tumepata goli la pili, tuendelee tu, watupigie biti sisi tunacheza, wanatupigia biti sisi tunacheza. Sio, umenielewa? Yes.
Na ushindi wa leo unaupeleka kwa nani?
Ushindi wa leo? Ushindi wa leo mimi na dedicate kwa familia yangu. Familia yangu popote ilipo ita enjoy. Ya, ifurahie goli hili hapa. Umeelewa? Na sio mimi tu, na sio familia tu. Hii goli hili la magoli yote yaende kwa mama, mama wa nchi. Mama wa nchi sisi tupo nao. Tupo tunafuatilia mpira. Mama umewekeza sana kwenye mpira. Acha tukutangaze kila kona. Mitano tena.
Sawa. Na nikimalizia kwa upande wako, mchezaji ambaye amekufurahisha sana hii leo mkishinda tatu.
Hatari. Clement Mzize. Oh, Mzize. Clement Mzize.
Na ingetokea nafasi kwa nyinyi mashabiki Mzize mngempatia nini?
Kwanza mimi nilitoa agizo kama kapteni wa mashabiki. Nikasema sisi ndo tunatoa pesa. Sio, unanielewa? Sisi ndo tunatoa pesa. Hakuna aliyetushawishi, lakini tuliamua wenyewe kuwa tunawapatia wachezaji wetu pesa. Kwa nini? Baada ya kuwa tumelipa ada na tumelipa ada na kukata kadi zetu, kinachofuata tudaiwi, tunalipa, tunampa mchezaji. Alikuja wa kwanza alikuwa Kibwana Shomari. Tukampatia akaleta jezi akaweka hivi. Akaja mwingine Clement Mzize akakinga jezi. Mimi nikatoa agizo nikasema hapana, mimi kama nahodha mashabiki sijapenda. Nikamwagiza Bakari Nondo kapteni mkuu, nenda katununulie begi. Akanunua begi akaja nalo pale KMC Stadium. Unaona ni kiasi gani wachezaji. Pacome tumemwambia leta begi. Pacome tumejaza begi lile, anakwenda kumwaga mezani pap, takriban milioni 859,000 pesa hizo.
Ligi
Pacome anasema kuna mtu mmoja alikuwa ananipigia kelele masikioni, anasema kwamba natumia sindano sijui vitu gani, niondoke niende kwao. Akasema wewe siwezi kwenda huko wewe.
sawa, ligi inakwenda kupumzika hapa mpaka Machi 1. Nyinyi kwenu mashabiki hii mmeipokeaje?
Kwangu mimi tumeipokea kwa kitofauti. Kwangu mimi binafsi sikuipokea vizuri kwa sababu sawa kuna michuano mingine, lakini inakwenda muda mrefu sana. Kuna baadhi ya wachezaji ambao hawatakuwa na michuano yoyote. Hii itakuwa mbaya sana kwao kwa sababu hakuna nchi iliyokuwa tamu kama Tanzania. Ni nchi ambayo unaona wachezaji wengi wasiposimamiwa wanaingia sana kwenye starehe, kitu ambacho kinaweza kikawaponza. Yes.
Bwana, asante sana.
Eh bwana, asante pia.
Shukrani sana.
Tuko pamoja sana.